Hey, nilimwambia muachane na maandamano, mkaharibia bibi zenyu vifada za kazi. Sasa unaona wako karibu kufanya handshake.
Mara nyingine polisi wako taabani kwa kuhusika na kifo cha Willis Mugambi. Marehemu alikuwa mwenyekiti wa wanabodaboda maeneo ya Tharaka Nithi. Willis alipigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi, wakati polisi hao wakiwatawanya waandamanaji eneo la Chuka ndani ya gatuzi la Tharaka Nithi. Kifo cha Willis Mugambi kimepelekea maandamano mapya maeneo ya Chuka. Tume ya IPOA imetuma maafisa wake sehemu hizo kubaini wahusika katika kifo cha Willis Mugambi. Wengi wamekashifu polisi kwa kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji. Katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa TikTok nimegongana na video ya Willis Mugambi akiwasifia maafisa wa polisi baada ya maafisa hao kuwavuruga waandamanaji wa Azimio la Umoja. Kwenye video hiyo mwenda zake anasikika akiwachamba watu kutoka jamii ya Wajaluo na kuwafokea vikali kutokana na baadhi yao kuhusika na maandamano ya Azimio la Umoja.
Jaluo, hey! Nilimwambia muachane na maandamano, mkaharibia bibi zenyu vifada za kazi. Sasa unaona wako karibu kufanya handshake, na nilikuwa tu ninamuambia ithe mutio twaragia kimwe ni tondu ndi Mũjaluo mwecenu, ithe mũtiraigua ruga ĩyo. Jaluo, Jaluo, nĩ inyuĩ mũrathũkĩirie, nĩ inyuĩ mũrathũkĩirie. Woi, ati mkasema ati freedom is scam. Freedom ilikuja Jaluo, Jaluo, Jaluo. Haya, nadhani sasa mjua vile mtafanya. Mliharibu kwenu, sisi bado tuko kasi.
Wafuasi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wa vuguvugu hilo Raila Odinga walikuwa wakiandamana wakilalamikia hali ngumu ya maisha, jambo ambalo limekashifiwa vikali na serikali ya William Ruto. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Habari 254 pale YouTube ndio angalau upate taarifa zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254.